Naam. Habari ndugu jamaa na rafiki, nakusalimu sana katika jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo, nikikutakia amani ya yeye aliyetukomboa kutoka katika dhambi iwe pamoja nawe. Karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu, pia katika vipindi hivi ambavyo tumekuwa navyo vya watendakazi wa kanisa la saa 11. Leo hii tutachunguza kitu kingine baada ya kwamba tumekwisha kuangalia mwaka 1868 kwamba kanisa halikupokea maonyo lililokuwa likipewa tangu miaka 1855. Karibu tupate kuendelea kuona ni namna gani kanisa liliendelea kukataa maonyo. Na pia tunapoenda kuangalia namna ambavyo kanisa liliendelea kukataa maonyo, kumbuka jambo moja. Tunaposhughulika na kwamba kanisa limeasi, hatushughuliki na kanisa kana kwamba kanisa litabadilika. Hapana, shirika halitabadilika. Lakini tunashughulika ili kwamba watu wajitenge na dhambi za shirika. Tunashughulika na jambo hili ili kwamba watu waachane na dhambi zinazoweza kuwafanya kuwa sehemu ya shirika lililoasi, ikiwemo na kuondoa na nini na ushirika wako kutoka huko, ikiwemo na kuto kuhudhuria mikutano yao. Maana katika Early Writings ukurasa wa 124 paragraph ya 3 tunakatazwa kwenda kwenye mikutano ya wale ambao wanabugia makosa kila siku. Sasa nini leo tunaenda kujifunza? Nabii katika miaka inayoendelea alisemaje? Karibu tupate kupitia. Lakini kabla hatujaendelea, tutapita katika mwaka wa 1868 kwanza. Turudie kile kipengele kifupi, maana ni cha muhimu na cha msingi kama ambavyo nilisema awali. Kabla hatujaendelea, tupige magoti tuombe. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kuwa wewe ni mwema sana kwetu. Tuhurumie kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tumekukosea. Tunaomba uwe pamoja nasi katika kipindi hiki tunapoenda kujifunza, utufunulie kweli zako ili tupate kuzijua na zipate kutubariki. Ni katika jina la Yesu tumeomba machache na mengi tukijua utatenda. Amina. Baada ya kwamba tumekwisha kupitia sehemu za muhimu sana za jumbe za mwaka 1868, leo tutapita katika kipengele hicho hicho cha mwaka 1868 kwanza, alafu then tutaenda mbele tuone, je, kanisa lilitii ujumbe lililopewa hapo awali, na kama lilitii, Kristo alichukua hatua gani juu ya kanisa, na kama halikutii, Kristo aliliambia nini kanisa. Lakini kumbuka pointi ya msingi ni moja. Tuende katika kile kitabu kwanza kabla tujaendelea cha Ufunuo, maana hili ndilo lengo kuu. Kitabu kile ni Ufunuo, Ufunuo 14 na mstari ule ni wa Ufunuo 14 mstari wake ni ule wa 9, wa 9 mpaka wa 12. Ni maneno yaliyozoeleka miongoni mwa Waadventista wa Sabato, lakini yasiyojulikana sana miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Nasema Ufunuo 14:9 anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake. Naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele. Wala hawana raha mchana wala usiku, hawa msujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. 12 anamalizia anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa nini? Tunaambiwa kwamba mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama, watu wanajua mnyama ni Katoliki na sanamu yake. Unaweza kuweka hapo kama ni Biblia yako unayo, ni fungu hilo la msingi sana. Kalili, tia alama kwenye fungu hilo. Mnyama tumekatazwa kumwabudu. Mnyama anajulikana kwa wengi, mnyama wa Ufunuo 13, Mkatoliki huyo, yani upapa, ambaye tunakoelekea huku unaenda kuchukua mamlaka, yani Ufunuo 17. Na kisha kuna jambo linajulikana hapo kama sanamu yake na chapa yake. Sanamu. Sanamu ni nini? Ni image, ni kopi, ni kiwakilishi cha kitu halisi.
Sasa kama sanamu ni kiwakilishi cha kitu halisi, maana yake sanamu ya mnyama ni kiwakilishi cha mnyama mwenyewe. Na sanamu ya mnyama je, ni nini? Waadventista wote wa Sabato waliosoma kitabu hiki cha Pambano Kuu na wakasoma na Biblia, roho ya unabii na Biblia havipingani, vyote tunajua ni umoja wa makanisa. Sasa umoja huu wa makanisa ndio unaojulikana kama sanamu ya mnyama. Lakini kumbuka, kabla ya ujumbe wa malaika watatu kutukataza kumwabudu na sanamu ya mnyama na mnyama mwenyewe, tunalo agizo kwamba mcheni Mungu na kumtukuza. Tunalo agizo Babeli umeanguka. Maagizo haya mawili yanayotangulia kabla ya ujumbe ule wa malaika wa Ufunuo 13, nabii alioneshwa katika kitabu cha maandiko ya awali na ukurasa wa 162, 162, 262. Okay, lakini alionyeshwa kwamba wale watu waliokuwa hawajui, wale watu ambao walikuwa hawajui ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili, shetani alilijua hilo, na kwa sababu hiyo wengi aliwawekea mitego ya kuwapoteza na watapotea. Watu wanafikiri kwamba tunaujua ujumbe wa malaika wa kwanza. Watu wanafikiri tunaujua ujumbe wa malaika wa pili. Ujumbe wa malaika wa kwanza unatutaka kumcha Mungu, yani kuachana na dhambi kabisa isisikike maishani mwetu. Ujumbe wa malaika wa pili unasema umeanguka Babeli, unatutaka sisi kuachana na Babeli wa shirika asi. Halafu sasa tukimaliza hapo ndipo tunakuja katika ujumbe wa malaika wa tatu. Ujumbe wa malaika wa tatu unatukataza kumwabudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake. Yaani hiyo inafanyika baada ya kwamba umetoka katika shirika lolote linalojiungamanisha na nini? Na umoja wa makanisa au mnyama mwenyewe. Sasa leo hii na kanisa nalo linalojulikana kama Waadventista wa Sabato limejiunga na umoja wa makanisa. Sasa nini wajibu wa mshirika mmoja mmoja? Kwa sababu hatupo kwa ajili ya kulihubiri na kulihukumu shirika. Hapana, tupo kwa ajili ya kuhubiri kwamba watu watoke Babeli. Babeli hiyo wanayoitoka ni kanisa lolote, ni shirika lolote lenye maungamanifu pamoja na nini? Na ekumene au Ukatoliki au upapa. Nimekuwa nikitoa mambo mengi, nikatoa nukuu humu kwenye Pambano Kuu kwamba uasi wa kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama. Kuna nukuu humu kwamba ujumbe wa malaika wa pili utakaporudiwa utakuwa unalilenga nini? Kanisa la Waadventista wa Sabato, kuliliambia kwamba umeanguka, umeanguka Babeli. Lakini hayo ni mambo mengine mengi ambayo tunapaswa tujifunze. Karibu leo tupitie kwanza kile ambacho tulikiona mwaka 1868 ambapo kanisa lilipewa kauli nzito, kauli nzito kabisa katika historia. Mwaka 1868. Hii nukuu nilikwambia inatoka katika Shuhuda za Kanisa au gombo lile la pili ukurasa wa 439 hadi 40. Anasema, ilionyeshwa hali halisi ya wale wanaodai kuwa watu wa Mungu. Wengi wao walikuwa katika giza nene na bado walionekana kutofahamu hali yao halisi. Watu wanaosimama katika kila nyadhifa hasa za kuwajibika kwenye kini cha kazi wako usingizini. Wako usingizini, wamelala na hawajawahi kuamka tena, hawajawahi kuamka tena. Tutaona kadri tunavyozidi kuendelea. Kazi hii ya ibilisi ya kulaza hawa waliokuwa ni walinzi haijawahi kukoma. Watu wameendelea kulala. Na leo tuko katika siku za mwisho ambapo nini kinafanyika? Watu wanapepetwa kila itwapo leo. Kwa namna gani? Mateso. Kwa namna gani? Wanapepetwa kwa mafundisho, kwa vitu ambavyo wameviwekea misingi ambayo haina ushahidi kinini kimaandiko. Ni wakati wa mwisho ambapo shetani anatenda kazi. Ukurasa wa 118 wa kitabu cha maandiko ya awali anasema kazi ya swala la malaika, ujumbe wa malaika watatu unapaswa kushughulisha akili yote. Watu wameacha kushughulika na kazi ambayo tumeambiwa inapaswa kushughulisha akili yote, yani ujumbe wa malaika watatu. Wameanza kushughulika na mambo madogo madogo ambayo hayo sio msingi. Ukitaka kuyafanya hayo lazima uwe na msingi mwema, msingi ambao umejengwa kama Kristo. Sasa nini kinafanyika? Watu leo wanaanza kupoa kiimani. Watu wanafanya nini? Wanaanza kusinzia. Kazi hii ya ibilisi kuwafanya watu wasinzie haijaanza leo. Kazi hii ilianza kitambo.
Ilianza kitambo. Na si kwamba wanasinzia huku hawafanyi chochote. No, wanasinzia huku wakizidi kuendelea katika maovu, kuendelea katika uovu, wakisema mimi ninajua, mimi nimekamilika, nimejitajirisha, sina haja ya kitu. Wanazidi kuzama kwenye ulaodikia wa kusema kwamba sina haja ya kitu, lakini hawajui kama ni maskini na wako tupu na uchi. Watu hawa na kazi hii Ibilisi hajaianza leo, alianza tokea kitambo. Lakini sasa nini alichokifanya? Aliingia ndani ya kanisa akawafanya walinzi waliokuwa wakilinda katika kiini cha kazi General Conference, wakalala usingizi 444. Anaendelea anasema, Shetani amewalemaza ili kusudi mipango yake na njama visiweze kuonwa wakati yuko katika bidii kudanganya, kuhadaa na kuharibu. Shetani yuko kazini kupanda magugu ndani ya kanisa. Baadhi ya wale wanaokalia nafasi ya walinzi ili kuwaonya watu juu ya hatari wameacha ulinzi wao na kurejea katika kutulia. Sio walinzi waaminifu, wanabaki bila kufanya kazi wakati adui yao aliyedhamiria anapoingia katika ngome na kufanya kazi kwa mafanikio akiwa upande wao ili kubomoa kile ambacho Mungu ameamuru kijengwe. Mpanzi aliondoka na kwenda katika shamba lake katika Mathayo 13. Aliyepanda mbegu shetani ameenda kung'oa alichokijenga Mungu, kisha shetani anaingia anabomoa. Sasa nini kinafanyika? Watu hawatategemea tena msingi ambao Kristo ameujenga wa maandiko matakatifu, wataanza kutegemea, na wameshaanza, sio wamekwisha kuanza kutegemea hisia na mambo ambayo sio msingi wa maandiko matakatifu. Mtu anakuja na kukwambia ati kula nyama, kula tu, kula tu, kwa sababu kuacha nyama ni swala la kiafya. Yaani watu wanasahau kwamba walao nyama katika siku zetu tumeambiwa kwamba wataachana na watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Kama wataachana na watu wa Mungu watasimama upande gani? Siku ya mwisho ni wa makundi haya mawili. Soma Mathayo 24:40. Ni kondoo ni mbuzi. Kama wameachana na watu wa Mungu, yani kondoo, wamesimama upande gani? Na hakuna katikati, wameenda upande wa mbuzi. Wanaoenda upande wa mbuzi ni kina nani kama sio wadhambi? Watu wameacha kufuata kile ambacho ni msingi wa maandiko. Shetani amewalaza watu, amelaza watu katika nini? Kiini cha kazi, General Conference. Hawajalala leo, walilala tangi hapo. Ndio maana leo hii tunaona makanisa kule Australia yanaanza kusali Jumapili. Ndio maana makanisa mengine ya Marekani yanasali Jumapili, lakini kanisa la SDA General Conference imekaa kimya kabisa kuhusu swala hilo na inatetea ibada hizo za Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe kama yenyewe imeasi, haiwezi kutetea kile ambacho inataka kifanyike. Tuhame twende katika nukuu zingine, lakini pia kabla hatujahama tunatakiwa tujue kwamba kabisa kwamba katika nukuu hii alisema hizi ni hisia za kweli za wengi wa watu wetu, na shetani anashangilia kwa mafanikio yake katika kutawala fikra za walio wengi zaidi wanaodai kuwa Wakristo. Amewadanganya kudhoofisha milango yao ya fahamu na kupanda bango lake la kuzimu katikati yao kabisa, na kiasi kwamba hawezi kumtambua kama ni yeye, kwamba amepanda bango la kuzimu. Sasa leo tupate kuendelea. Baada ya kuwa tumeona kwamba shetani amepanda bango la kuzimu katika nini? Katika kanisa. Tunapata kujua pia nukuu hii ilipoendelea, nukuu hii haishii pale ambapo tumeishia. Ukisoma katika hii nukuu ukurasa wa 100, kumbuka ni Shuhuda kwa Kanisa Gombo la Pili, ukurasa wa 440 hadi 46 na ukurasa ule wa 50, unapata maneno haya: wale wanaodai kuwa watu wa Mungu ni wabinafsi na wanajijali wenyewe, wanapenda mambo ya ulimwengu huu na wanaushirika pamoja na kazi za giza, wanafuraha katika mambo yasiyo ya haki, hawana upendo wa Mungu wala upendo kwa jirani zao, ni waabudu sanamu na ni wabaya zaidi mbele za Mungu kuliko hata makafiri. Anasema waabudu sanamu za kusubu ambao hawana maarifa ya nje ya njia njema zaidi. Kumbe ibada ya sanamu, spiritualism, ibada za umizimu zilianza hata kabla Ellen White yuko haya. Anasema kama Israeli ya zamani, kanisa limeacha kumheshimu Mungu wake kwa kujitenga kutoka nuruni, kukataa majukumu yake na kukana na kutukana fursa yake iliyoinuliwa juu ya kuwa wa pekee na watakatifu katika tabia. Washirika wake wameasi agano la kuishi kwa ajili ya Mungu na yeye tu.
Wameungana pamoja na wale wenye ubinafsi na kupenda ulimwengu. Majivuno, kupenda raha na dhambi vimekumbatiwa, na Kristo ameondoka. Roho wake amezimishwa katika kanisa. Shetani anafanya kazi bega kwa bega pamoja na wale wanaodai kuwa Wakristo na bado ni maskini kiroho kuweza kuona kwamba hawamtambui yeye. Tumepata kuona kwamba Kristo ameondoka kanisani, aliliacha kanisa. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Israeli ilipokuwa ikiasi katika historia, soma kitabu cha Yeremia 7, nenda Yeremia 7:1, soma maonyo pale. Israeli ilipokuwa ikionywa, ikiasi, ilionywa maonyo makuu. Lakini wakati wa kuonywa si kwamba ilikuwa ikionywa ikiwa imeondolewa, na wala si kwamba ilikuwa ikionywa Mungu akiwa katikati yake. Hapana, ilikuwa inaonywa Mungu akiwa ametoka ndani ya shirika, akilionya ili limrudie, maana limemwacha. Kumwacha maana yake limejitenga, liko a part of, limejitenga kutoka kwa Mungu. Na vivyo hivi hili nalo linaonywa, lakini halionywi Kristo akiwa ndani. No, linaonywa Kristo akiwa amejitenga, linaonywa ili limrudie Kristo. Kitu kingine ambacho ni cha msingi kujua, kanisa kumrudia Kristo kama shirika ni wajibu mwingine. Mtu mmoja mmoja kumrudia Kristo kama mhusika mwenyewe ni wajibu mwingine. Lakini pia kuendelea kukaa katika shirika ambalo limejiungamanisha na Kristo, lakini wewe mwenyewe mtu mmoja mmoja hujajitakasa ili kuwa sawa na kanisa la Kristo, jua kwamba unajihukumu na kujiparia makaa juu ya kichwa chako, kwa maana unajipa upofu wakati una nafasi ya kujua, na kwa hilo utahukumiwa. Na kuendelea kukaa katika shirika ambalo limeasi, na huku unajua kwamba nuru ni ipi, wakati wewe ulitakiwa kuwa ni nuru kwa ulimwengu, lakini unaizimisha nuru yako kwa kuichanganya nuru na giza, maana mahali penye giza hapana nuru, mahali penye nuru hapana giza. Basi nawe pia utahukumiwa kwa dhambi za shirika. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Anasema katika kurasa hizi, nenda tafuta hii nukuu. Anasema mimi hapa napita katika vitu ambavyo nilivipitia tu hapo katika somo lililopita awali. Waadventista wa Sabato wanaodai kuwa wanaotazamia na kupenda kuonekana kwa Kristo hawatakiwi kufuata njia ya walimwengu. Hawatakiwi kufuata njia ya walimwengu. Hivi ni vigezo kwa watunza amri. Waadventista wanaotunza amri wanarinda nafasi ya pekee iliyoinuliwa juu sana. Yohana aliwaona katika njozi takatifu na hivyo kuwafafanua kama ifuatavyo: hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12. Yaani kwamba Waadventista waaminifu hawapaswi kuwa wasiotunza amri za Mungu. Waadventista waaminifu hawapaswi kuwa wasio na imani ya Yesu. Ningalikuonyesha mambo mengi, lakini embu sijui ni hii. Nafikiri ni hii, sijui ni yenyewe. Naam, ni yenyewe. Waadventista wa Sabato watunza amri hawapaswi kuwa kama hivyo, hawapaswi kufanana na ulimwengu. Ulimwengu haupaswi kuonekana kanisani kama hivi. Huu ni upagani kabisa, ni upagani. Hakuna mwadventista wa hivyo katika historia yote. Katika historia yote hakuna mwadventista wa hivyo. Kitu gani shetani amekifanya? Wale waliokuwa wanajulikana, wale wanaojulikana kama walinzi wamesinzia. Ukisoma katika kitabu kinaitwa Acts of the Apostles AA, ukurasa ni ule wa 11, anasema tangu mwanzo roho za watiifu zimefanyiza kanisa duniani. Ni waaminifu katika nini? Ni waaminifu katika kuzishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Nenda katika kanisa la mitume, walikuwepo mitume hao wakaifanya kazi ya Mungu. Shirika lilipoanguka wakainuka wana matengenezo, hao ndilo kanisa la Mungu.
We na wana matengenezo wao walipoanguka mwaka 1844 wakainuka wa Sabato. Hao ndio kanisa la Mungu. Na kanisa la Waadventista nao limeasi, lazima mchakato mpya ufanyike. Mchakato mpya huo ni mchakato gani? Enenda katika kitabu cha Mathayo 20 anzia mstari wake ni ule wa kwanza, wakati ambapo yule aliyeenda kuajiri watu shambani, Bwana aliyetoka kuajiri watu shambani, alitoka alfajiri, alitoka saa 3, alitoka saa 6, alitoka saa 9 na akatoka saa 11. Saa za alfajiri na mapema Israeli wakaondolewa, mpaka leo sio taifa la Mungu. Alipotoka saa 3 akawaajiri wa Kristo walipoasi na kutengeneza Rumi inayojulikana leo, akaondolewa, wakainuka wana matengenezo saa 6 hiyo. Saa 6 ilipoinuka wana matengenezo, walipoonekana na kuvuruga, wakainuka Waadventista wa Sabato, yani hiyo ni saa 9, na Waadventista wa Sabato wamevuruga saa 11, lazima mchakato mpya uinuke. Unaitwa mchakato wa muda mfupi, mchakato utakaoendeshwa na wale watakaokuwa ni wanyenyekevu kabisa, walio tayari kujifunza kipi Roho wa Mungu anaongoza, walio tayari kujifunza kipi Biblia inasema, wasiochukua fungu moja na kutafasiri vingine, kama vile ambavyo wale wanaosoma PhD ambao tunaita Pastor Paul, nimekuwa nikisikia anawaita permanent head damage. Kanisa la Mungu, SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 931 yenyewe inasema hivi: kanisa duniani lililojengwa na wale walio waaminifu na watiifu kwa Mungu ndiyo masikani ya kweli, ambapo mkombozi ni mchungaji Mungu na sio mwanadamu. Alilijenga hii maskani hii, alijenga hii maskani juu kwenye jukwaa lililoinuka. Na jukwaa hili ni kweli za kiroho, ni kweli za milele, limejengwa juu ya kweli za milele. Na kweli hizi ni zipi? Ni ushuhuda wa Kristo. Na kweli hizi ni zipi? Ni Agano Jipya na Agano la Kale, yani Biblia. Na kweli hizi ni zipi? Ni roho ya unabii. Na kweli hizi ni zipi? Ni maneno na miongozo yote ya Kristo anayoitoa ndani ya kanisa. Nenda katika kitabu kinajulikana kama Testimonies to Ministers, kurasa wa 16 anasema, fikiria ndugu zangu na dada kwamba Bwana ana watu waliochaguliwa, kanisa lake, kuwa lake mwenyewe, ngome yake kabisa, ambayo anaitegemeza katika ulimwengu uliojaa dhambi, ulioasi, na anakusudia kuwa isiwepo mamlaka inayotakiwa kujulikana ndani yake. Hakuna sheria zinazotakiwa kujulikana ndani yake, lakini sheria zake mwenyewe. Tukimalizia Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa wa 238 anasema hakuna kanisa jingine mbali na mkusanyiko wa wale walio na neno la Mungu na wanaotakaswa nalo. Kristo analo kanisa duniani, lakini si kanisa lililomweka mwanadamu mwenye kauli ya mwisho kabisa badala ya Mungu. Si kanisa ambalo linatumia kauli za mwanadamu kama kauli ya mwisho badala ya kanuni za neno la Mungu kuwa kauli ya mwisho. Kristo analo kanisa duniani, analiongoza, analitunza. Kanisa hilo halina amri zingine ziwazo zozote isipokuwa amri za Mungu. Amri za Mungu ziko 10. Amri za Mungu zimegawanyika katika makundi mawili. Amri za Mungu kwa neno moja utaziita upendo. Mungu ni upendo. Amri ni kamilifu, Zaburi 19. Mungu ni mkamilifu, nenda kitabu kile cha Mathayo 20, Mathayo 5:48. Hivyo amri ni upendo, amri ni Mungu, ni kiti cha enzi cha Mungu. Amri ni principle aliyoiweka Mungu mwenyewe. Na wazishikao amri hao ndio wale walio wa Kristo, ndio lililo kanisa lake. Lakini sasa vice versa yake, lile linalojulikana kama shirika la Waadventista wa Sabato, tumeambiwa nini? Tumeambiwa hivi: kama Israeli ya zamani, kanisa limeacha kumheshimu Mungu wake kwa kujitenga kutoka nuruni, kukataa majukumu yake na kutukana fursa yake iliyoinuliwa juu ya kuwa wapekee na watakatifu katika tabia. Na watakatifu katika tabia. Maanake kama sio watakatifu nini? Sio watunza amri. Ndiyo maana nilikwisha kutoa Mambo mengi hapo awali kwamba kanisa leo linawafundisha watu kuvunja amri za Mungu. Kanisa limewachukua vijana badala ya kuwatunza na kuwa wenye maadili kama vile ambavyo tunafundishwa katika Adventist Home, lakini kanisa limewachukua wale vijana na kuwatengenezea mazingira gani? Mazingira mabovu, mazingira yasiyokuwa ya kumjua Mungu, na wazazi wamesinzia. Kina mama, amkeni, maana wajibu wenu wa kwanza mtakaoulizwa mbinguni, wanawake wataokolewa kwa uzao wao. Kazi ya kwanza ambayo mama amepewa katika familia ni kuhakikisha watoto wanakuwa katika maadili. Kumbuka, mama ni mmishonari nyumbani. Kama ni mmishonari, anapaswa kuhakikisha watoto wanatembea katika njia iliyonyooka ya Kristo. Anatakiwa kukuza wale watoto, kuwatoa katika hatari na mitego ya shetani. Hakikishe kwamba watoto wanakuwa. Lakini badala yake wazazi wametengeneza watoto kama hawa kweli. Kweli hawa ni watoto ambao wazazi wao wapo, tena wachungaji wao wapo. Hao ni vijana ambao tena angalia hata wana akili, yani tena wamesoma, lakini wanayoyafanya, mimi siwezi kuweka neno rahisi. Watu wangu ni wapumbavu. Yani hawa wanaofanya hivi ni wapumbavu. Hakuna kauli nyingine nyepesi tunayoweza kuiweka hapo. Tupate kuendelea. Baada ya kuwa tumekwisha kujua kwamba kanisa la Mungu ni lile linalotunza amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Sikiza, sikiza. Kuna makundi mawili ndani ya kanisa. Katika Christ's Object Lesson ukurasa wa 279 anasema, kwa kuchukua juu yao agano zito la kanisa, wameahidi wenyewe kupokea na kutii neno la Mungu, kujitoa wenyewe kwa huduma ya Mungu. Lakini hawafanyi hili. Katika matapo yao wanadai kuwa wana wa Mungu, lakini katika maisha ya tabia wanakana uhusiano, wanakana uhusiano. Hawasalimu amri matakwa yao kwa Mungu. Wao ni uongo ulio hai. Yaani ni waongo walio hai. Wamedanganyika na wanadanganya. Nakumbuka kuhusu hawa ambao wenyewe ni watu wanio na nini, ni watu wenye kukubali katika kauli zao, lakini katika matendo wanamkataa Kristo. Wacha tusikie Kristo anasemaje. Mathayo anasemaje kuhusu hili? Yesu Kristo anawaambiaje watu hawa? Yesu Kristo anawajibuje watu hawa? Mathayo 15 mstari wa 8 anasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kristo anaabudiwa. Katika kuabudiwa huko asema wengine wao watu wa matapo hawa ambao Ellen G. White anawataja katika Christ's Object Lessons ukurasa wa 279 kwamba ni watu wanaomwabudu Mungu bure. Mungu bure. Na anasema kwamba anaposema kwamba hapa ni wanamwabudu Mungu katika matapo, unaweza ukaangalia The Desire of Ages ukurasa wa 357 kwamba roho iliyo tofauti na roho ya Kristo ingemkana bila kujali matapo. Watu wanaweza kumkana Kristo kwa kunena kwa uovu, kwa kuzungumza kipumbavu, kwa maneno ambayo siyo ya kweli au wema. Wanaweza kumkana kwa kukana kubeba mizigo ya maisha, kwa kufuata raha za dhambi. Wanaweza kumkana kwa kufanana na ulimwengu, kwa mwenendo usio na uangalifu, kwa kupenda maoni yao wenyewe, kwa kuhararisha ubinafsi, kwa kukumbatia mashaka, kuazimu usumbufu na kukaa gizani. Na yeyote atakayenikana mbele za watu, anasema pia nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe tumeona kwamba hawa watu wa matapo ni watu wa namna gani, na wengi wapo katika kundi hili. Nikwambie rafiki, epuka kuanzia sasa maneno ya utani. Nikwambie rafiki, epuka kuanzia sasa mambo ya mashaka. Umejifunza ukajua ukweli ni huu. Unapotilia mashaka neno la Mungu lililonyooka lenye makali kuliko upanga ukatao kuwili, rafiki, unajiweka kwenye riski, unajiweka kwenye hatari kabisa. Ndivyo vitu, ndicho kitu hicho ndicho kimechofanyika katika makanisa mengi. Enenda katika makanisa ya Kijumapili, Kumcha Mungu hakumo ndani yake. Wanawake hadi mama mchungaji anavaa suruali. Ingia katika makanisa ya Kisabato ya leo, yani Waadventista wa Sabato ambao tunaambiwa kwamba Kristo ameondoka. Na nikwambie mpaka leo Kristo hajarudi kanisani. Maana kosa lililofanya aondoke halikujaondolewa mpaka leo. Mpaka leo lipo na kanisa linazidi kwenda Misri. Sasa nini kinafanyika? Kwamba wale wanaomkana Kristo na Kristo naye atawakana. Na tunamkana kwa njia gani? Zimetajwa hapa, kwa kusema uongo, kwa kutia mashaka kuhusu maneno yake, kwa kusema maneno ya nini? Ya kipumbavu, kwa kukataa kubeba mizigo ya maisha. Tunamkana Kristo. Na pia wacha nikwambie kitu kimoja. Wacha nikwambie kitu kimoja hapa ambacho nafikiri kinaweza kikatusaidia maishani. Anasema Kristo kwamba, anasema katika kitabu kile cha Mathayo 12 mstari ule wa 38, anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Hiyo ni Mathayo 20, Mathayo 34 mpaka ile 37 mpaka 36. Kila neno baya, naam ni 36. Kila neno baya, kila neno la utani, kila neno la uzushi, kila neno ovu unalolisema utalitolea hesabu siku ya hukumu. Wacha kusema maneno ya utani. Stop kusema maneno ya utani. Na kitu kingine tunachopaswa kujua ni kwamba hayo maneno ambayo yanatakiwa kutamkwa vinywani mwetu ni yale ya ujazayo moyo. Kama ikiwa mdomoni au katika matendo yetu tunawakilisha kile kinachoujaza moyo, acha kuhifadhi ndani ya moyo chuki, kwa sababu utakapokukitenda utatenda kwa chuki. Upendo wa Kikristo hautaonekana kabisa katika maisha yako. Sasa nini kinafanyika? Kinachofanyika ni kwamba kanisa linashtakiwa kwa kumkana Kristo. Manake limewafundisha watu kufanya nini? Limewafundisha watu wajiungamanishe na ulimwengu. Limewafundisha watu wachukue tabia za kiulimwengu. Ndiyo maana unasoma katika kitabu kile kinajulikana kama wacha nichukue kitabu hiki. Kitabu ni hiki hapa. Kitabu hiki katika kitabu kile kinajulikana kama Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 8, 1177. Gombo la 8. Gombo la 8 la Shuhuda kwa Kanisa, anasema hivi, ukurasa wake ni wa 100, ni wa 110 na ngapi ile? Ni wa 118 na 19. Anasema hivi, lakini mimi nitaenda kwenye key point. Anasema hivi, ukurasa wa 119 anasema, many who once were earnest Adventists are conforming to the world, to its practice, its customs, its selfishness, kwamba wale wanaojiita kuwa ni Wakristo wanaongolewa na ulimwengu. Wanaojiita Waadventista wa Sabato wanaongolewa na ulimwengu. Wanaongolewa na ulimwengu katika tabia zake, wanaongolewa na ulimwengu katika tamaduni zake au desturi zake, na katika ubinafsi wa ulimwengu, ubinafsi wa ulimwengu, katika chuki za ulimwengu, katika tabia mbovu za kiulimwengu wanaongolewa. Anasema, instead of leading the world to render obedience to God's law, badala ya kuiongoza ulimwengu, ya kuwaongoza wa ulimwengu kuja na kuiheshimu amri ya Mungu, amri za Mungu, the church is uniting more and more closely with the world in transgressions, kwamba kanisa linaungana na ulimwengu zaidi na zaidi katika uvunjaji wa amri za Mungu. Si mshiriki mmoja mmoja kwa wale ambao waga wanatilia mashaka kauli hizi, badala yake ni kanisa zima. Anasema daily the church is becoming converted to the world. Daily the church is becoming converted to the world. Kila siku kanisa linaongolewa kupelekwa ulimwenguni. Sasa the question is, Kama kanisa lilikuwa linaongolewa tangia miaka ya kabla 1915, niambie leo kanisa limefika wapi? Na lilikuwa likiongolewa na ulimwengu kila siku, leo limefika wapi? Ndiyo maana tunawaambia washiriki wana ambao wako ndani ya kanisa, wengi ambao hawasomi maandiko matakatifu ya Biblia na kujua wajibu wao. Umefika wakati wa kuamka sasa. Shika Biblia yako kwa maombi na unyenyekevu sana. Soma Biblia ikwambie kile unapaswa kuamini. Acha kusikiliza mafundisho, acha kusikiliza maelekezo ya wale ambao Kristo anawaita viongozi wapumbavu na vipofu. Mathayo 23:16 hadi 17. Sikiza, anasema tuendelee hapa mbele. Baada ya kwamba tumeona kanisa limefanya nini, limeconfirm na kuwafanya nini na kujiondoa kwa Kristo. Kristo alikuwa akiendelea kulionya kanisa zaidi, analionya akisema katika kitabu kile cha Testimony for the Church volume 2 ukurasa wa 483 anasema, nimekuwa nikipitia shuhuda zilizotolewa kwa watunza Sabato na ninashtushwa kwa rehema ya Mungu na utunzaji wake kwa watu wake, kwa kuwapa maonyo mengi sana, maonyo mengi sana, kuonesha hatari zinazowakabili na kuweka mbele yao nafasi iliyoinuliwa ambayo angewataka waishikilie, ambayo nafasi hii waliiacha, waliikataa, nafasi ya kuwa wa pekee, ya kuwa watu wa ya kumtumikia Mungu na Mungu pekee. Nimesubiri kwa mashaka nikitumaini kwamba Mungu angeweka roho wake juu ya baadhi na kuwatumia kama vyombo vya haki kuamsha na kuweka mambo katika utaratibu wa kanisa lake. Wale waliokuwa wamesinzia, Ellen G. White anasema kwamba alisubiria kama wangewepo wetu wa kuwaamsha. Anasema karibu nimekata tamaa kadiri ambavyo nimeona. Amekata tamaa kadiri ambavyo ameona. Mwaka baada ya mwaka, kujitenga kwa hali ya juu zaidi kutoka katika hali halisi ambayo Mungu amenionyesha kuwa inatakiwa kutofautisha maisha ya wafuasi wake. Ellen G. White mwaka kwa mwaka alizidi kuona mambo yakizidi kuharibika, siku za siku, kadiri ya siku, kama hii tulivyoisoma yenyewe ndiyo kabisa imemaliza kabisa. Kanisa kila siku lilikuwa likiongolewa kuelekea ulimwenguni. Ilianza na kiongozi mmoja mmoja, kina Kellogg, kina nani, wakaanza kuvuruga mambo, lakini ikafikia stage kwamba walinzi wakalala. Na walinzi walipolala nini sasa? Washiriki walipokuwa wakihitaji maonyo, maana Biblia inasema onya, kemea, wakawa hawapati maonyo. Nini sasa? Washiriki wakaingia kwenye dhambi, kanisa likavurugika. Na nini sasa kinaendelea? Ni kanisa lenye watu wazinzi, ni kanisa lenye watu ambao wanachuki, ni kanisa lenye watu ambao ni wavaaji wa vimini, ni kanisa lenye watu ambao hawajui taratibu za ulaji, ni kanisa la watu ambao hawajui matengenezo totally, ni kanisa la watu ambao wao ukiwaambia kutoka ulimwenguni hawana habari, hawajui hata kutoka ulimwenguni ni nini, hawajui ujumbe wa malaika watatu na wataka kutoka hata SDA, hawajui, hawana habari, wako katika blanketi zito la nini? La giza. Tupate kuendelea, anasema hivi: lakini wachache sana wana maarifa ya kujaribiwa ya mvuto wa utakaso wa kweli wanaodai kuufuata. Nisikilize, siku zote Mungu hajawahi kukosa mtu hata mmoja. Amemtunza Nuhu, alimtunza Eliya, atatutunza na sisi katika siku zetu. Yaani anao watu wachache ambao husimama against ya wale watu wanaopinga kweli za Mungu. Hawa watu wachache siku zote wamekuwepo, ni watu wasioshiriki katika uovu wa shirika, na kwa sababu hawashiriki uovu wa shirika, shirika huwatema nje. Ukiona shirika linakukubali, jua kwamba na wewe uko miongoni mwawe. Maana yake wawili hawatembei pamoja isipokuwa wamefanya nini? Wamepatana. Soma Amos 3:3. Anaendelea anasema, utii wao na kujitoa haviendani pamoja na nuru yao na fursa. Hawana ufahamu halisi wa matakwa yaliyo juu yao katika kutembea kama watoto wa nuru na sio kama watoto wa giza. Kama nuru ambayo imetolewa kwa hawa ingekuwa imetolewa kwa Sodoma na Gomora, wangekuwa wametubu katika magunia na majivu, na wangekuwa wameepuka ishara na hasira ya Mungu.
Sikiza kauli nzito ya Mama White. Isikilize kauli nzito ambayo aliitoa kwa wale wanaojulikana kuwa ni Waadventista wa Sabato. Leo hii tukiwaambia watu tengenezeni, tengeneza katika maneno yako, tengeneza katika mavazi, tengeneza katika ulaji, tengeneza katika unywaji, tengeneza kwa kila jambo, maana hakuna hata mmoja atakayekuwa na doa ambalo Mungu ameliweka mikononi mwake kulisahisha atakayeiona mbingu. Enenda katika Danieli, anasema kwamba katika siku hizo, Danieli 12, wengi wataenda mbio na huko na huko, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kutakasika kabisa. Wajibu huo umewekwa mikononi mwako rafiki. Ni siku zetu hizi za mwisho ambapo tunapaswa kutakaswa na kujitakasa na kutakasika kabisa. Ni kauli ya Biblia, sio kauli yangu mimi. Ellen G. White anaonya onyo la mwisho, onyo zito kabisa juu ya Waadventista wa Sabato, akisema kwamba ati lile jiji lililokuwa limejaa ukahaba, jiji lililokuwa limejaa wizi, udhulumati, watu wafiraji, watu kanao, wasiomjua Mungu, wenye kupenda pesa, wenye kuipenda dunia, ati litakuwa ni afadhali kwake kuhimili adhabu kuliko wale Waadventista wa Sabato wameopewa nuru nyingi. Na wewe unajiita Mwadventista Msabato, bado unashiriki pamoja nao. Kunako onyo juu yako. Sikiliza onyo. Anasema itakuwa ni heri zaidi kwa Sodoma na Gomora katika siku ya hukumu kuliko kwa wale ambao wamepata fursa ya kupata nuru dhahiri na wamekuwa na kazi pana zaidi, lakini hawajaifaidia na hawajafaidiwa nayo. Wamekataa wokovu mkuu ambao Mungu katika rehema alikuwa tayari kuutoa. Walikuwa wamepofushwa sana na Ibilisi kiasi kwamba kwa dhahiri walifikiria wenyewe kuwa matajiri katika kupendelewa na Mungu, wakati shahidi mwaminifu anawatamka kwao kuwa wanyonge na wenye mashaka na maskini na vipofu na uchi. Unapaswa kukumbuka kitu kimoja kwamba ni ushuhuda wa shahidi mwaminifu unaotutenganisha sisi. Huyu Ellen G. White anasema, niliuliza kwa habari ya pepeto niliyokuwa nimeona, akaniambia malaika aliyekuwa akiniongoza ni kwa sababu ya ushuhuda wa shahidi mwaminifu. Unatenganisha ngano na magugu, unatenganisha na kusawazisha nani anaenda mbinguni na nani asiyeenda. Sasa ikiwa ushuhuda wa shahidi mwaminifu uko kwetu leo, maana yake nini? Jitenge kutoka katika shirika lolote linaloasi amri za Mungu na kufundisha kushika sabato ni kama ilivyoagizwa ni kifarisayo, na kufundisha ibada za umizimu. Wanachukua maiti zilizokwisha kufa na kupeleka mahali pa ibada ya Mungu. Yaani najisi inaenda mahali ambapo tumeambiwa ni ofisi takatifu kwa makuhani wa leo. Ati Mungu hawezi kuvumiliana na mambo kama haya. Kuna wakati atajibu. Leo hii sheria inaonekana kuwa haina nguvu. Leo hii sheria, kwa sababu mwenye sheria yake ametoa muda wa rehema, muda wa neema, muda ambao anajifanya kama haoni. Lakini wakati unakuja ambapo ataitia sheria nguvu. Utasimama upande gani wakati atakapoitia sheria nguvu? Utakuwa upande gani wakati wa vita wa Armagedoni? Vita ya Armagedoni ni makundi mawili tu. Hakuna atakayekaa katikati useme atakayeshinda ndo nitaenda. Hapana, wale waliotunza amri za Mungu na kushika imani ya Yesu na wale waliovunja. Hawa waliovunja ni wale waliojikinai wao wenyewe, wasemao sisi tumetosheka. Hawa waliojitunza ni wale waliokuwa kila siku wakiomba nuru mpya, na nuru zilipokuja walikuwa tayari kutembea pamoja nazo. Walipokuwa wakishika Biblia waliisoma ili iwafundishe na kuwatakasa, lakini hawakuisoma ili ipate kusapoti kile wanachokiamini. Sikiza, baada ya kwamba tumepita katika mwaka huo, mwaka ambapo ulikuwa na maonyo mazito dhidi ya kanisa, karibu leo. Leo tutaangalia kipengele kimoja tu cha mwaka 1873 kama kipengele kipya. Mwaka 1873 tulisema hatutaangalia vipengele vyote, lakini tutapitia kwenye vipengele vya msingi. Hii inapatikana kwenye Shuhuda za Kanisa gombo la 3 ukurasa wa 254 ukurasa wa 60, yani Testimonies for the Church volume 3 ukurasa wa 254 ukurasa ni ule wa 60. Anasema 200 ni ukurasa wa 254 hadi 60, gombo la 3 la Shuhuda kwa Kanisa. Anasema, katika njozi yangu ya mwisho nilionyeshwa kwamba hata huu ujumbe uliokusudiwa wa shahidi mwaminifu ulikuwa haujakamilisha mpango wa Mungu. Watu wanasinzia katika dhambi zao. Matokeo ya kusinzia, unajua nini? Matokeo ya kusinzia, mnapandiwa magugu.
Nenda kasome Mathayo 13. Nimeonyeshwa kuwa sababu kuu kwa nini watu wa Mungu wamekutikana sasa katika hali ya upofu kiroho ni kwamba hawako tayari kupokea masahihisho. Wengi wamedharau lawama na maonyo yaliyotolewa kwao. Kanisa lilikuwa limekataa maonyo na mengi ambayo Kristo alikuwa ameyatoa. Shahidi mwaminifu analaani hali ya uvuguvugu ya watu wa Mungu ambayo inampatia shetani nguvu kubwa juu yao katika wakati huu wa kungoja na kukesha. Imani katika kuja kwa Kristo mara ya pili inapungua. Bwana wangu anakawia, ndiyo lugha ya wengi hiyo, kwamba Bwana wangu anakawia. Mathayo 24:8. Haisemwi tu katika moyo, lakini inaelezwa katika maneno na kwa kukusudia kabisa katika kazi. Ujinga katika wakati huu na wa kukesha unaweka muhuri katika milango ya fahamu ya watu wa Mungu kuhusiana na dalili za nyakati. Anasema shahidi mwaminifu, ninayajua matendo yako, Ufunuo 3:15. Dhamiri, makusudi, kutoamini, kuona mashaka na wivu vinaweza kufichwa kutoka machoni mwa watu, lakini sio kutoka kwa Kristo. Kristo alikuwa akiliona kanisa lilikiwa vuguvugu, na hatima ya vuguvugu ni kutapikwa, na ninakudhihirishia kwamba kanisa mpaka Kristo anapokuwa amemondoa, au kanisa mpaka Kristo anapokuwa na analionya mpaka wakati Ellen G. White anapumzika, kanisa lilikuwa halijaacha uvuguvugu. Enenda katika Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 204 hadi 205. Yale yaliyonenwa pale, dini mpya, shirika jipya juu ya mchanga, ndilo lililopo. Ndio maana leo utashangaa, tunaambiwa kwamba mwanaume asivae nguo ya mwanamke wala mwanamke asivae nguo ya mwanaume, lakini kina Ted Wilson wanavaa sketi. Ndio maana utaona kwamba wachungaji wa Kiadventista, wanakwaya wa Kiadventista, ima wamenyoa denge, wengine wamesuka, wengine wameweka marasta. Hivyo ndivyo ilivyo. Wale wanaokemewa na Roho wa Mungu hawatakiwi kuinua dhidi ya chombo kinyenyekevu. Ni Mungu na sio mwanadamu anayekosea, aliyeongea ili kuwaokoa kutoka katika uharibifu. Wale wanaodharau maonyo wataachwa katika upofu ili kudanganywa wenyewe. Wale wanaodharau maonyo, na hapa ni kanisa la Waadventista wa Sabato, wanaachwa katika upofu. Lakini wale watakaoyafuata kwa bidii wakasonga mbele kwa kufanya kazi ya kutenga dhambi kutoka kwao ili kuwa na neema iliyohitajika, watakuwa wanafungua mlango wa mioyo yao ili Mwokozi mpendwa apate kuja ndani na kukaa pamoja nao. Lakini bahati mbaya ni kwamba hili halikufanikiwa kufanyika, maana kanisa liliendelea kuasi hata Ellen White anapopumzika, na anasema nitakapokuwa nimepumzishwa mabadiliko mengi yatatokea. Daraja hili utalikuta daima katika uwiano mkamilifu pamoja na ushuhuda wa Roho wa Mungu. Anasema baadhi katika hali yao ya kujaribiwa huweka masumbufu na fadhaa za watu wa Mungu kwenye shuhuda za makemeo ambazo tumewapatia. Wanadhani usumbufu unaletwa na wale wanaobeba ujumbe wa onyo. Wanasonda dhambi za watu na kusahihisha makosa yao. Na hii ndiyo iliyomo katika akili za watu wengi. Unaposonda dhambi, unapokataa dhambi, unapokemea dhidi ya dhambi za taifa na dhambi za watu, yani unachukiwa kweli kweli, na kuonekana kana kwamba wewe ni msumbufu, na kuonekana kama wewe ni mnyanyasaji kama Elia tu. Lakini hakika Mungu anao watu wake watakaoifanya kazi katika uvumilivu wote bila kujali matokeo ya kazi wanayoifanya. Sikiza, ujumbe wa malaika watatu utahubiriwa na watu watakaokuwa ni wanyenyekevu. Watu hao watakaohubiri hawatajali matokeo ya kuhubiri ujumbe huo yatakuwa ni nini. Embu sikiza, ni kitabu hiki Pambano Kuu, ukurasa wa 508, anasema kwa kadiri tufani ikaribiavyo, kundi kubwa la watu ambao wamejidai kuamini ujumbe wa malaika watatu, lakini hawakuwa wametakaswa kwa ajili ya kuutii ukweli, watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Watajiunga na askari wa upinzani. Hili ni onyo dhidi ya wale wanaofanya nini? Wanaokataa ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu unatutaka tusiabudu mnyama na sanamu yake. Ujumbe wa malaika watatu unatutaka tusiabudu sanamu yake. Maana yake toka katika kila shirika ambalo lina mahusiano na WCC, World Council of Churches, yokumene au umoja wa makanisa.
Toka na SDA ni mshirika namba 16 kwenye listi ya washiriki wa makanisa washiriki wa WCC. Na SDA inahudhuria mikutano ya umoja wa makanisa. Na SDA inatoa michango huko. Ndiyo maana unaona leo hii hakuna mateso katika kanisa. Mateso ulisafisha kanisa, lakini leo hii kanisa halina mateso, ndio limejawa na mambumbumbu. Sisemi na wewe ni mbumbumbu ukiwa huko huko. Lakini ikiwa utakataa maonyo, ikiwa utakataa kusikia ujumbe ule Kristo anakupatia, ikiwa utakataa kuacha dhambi, ikiwa utakataa kukubali maonyo ya kutokeni kwake enyi watu wangu, onyo liko juu yako kwamba mtapokea mapigo pamoja na mwanamke kahaba. Tokeni kwake wanyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Na tunapozungumzia haya, hebu wacha niendelee nimalizie hii nukuu, alafu nimalizie kwa kipengele kadogo. Anasema baadhi katika hali yao ya kujaribiwa huweka masumbufu na fadhaa za watu wa Mungu kwenye shuhuda za makemeo ambazo tumewapatia. Wanadhani usumbufu unaletwa na wale wanaobeba ujumbe wa onyo, wanaosonda dhambi za watu na kusahihisha makosa yao. Wengi wanadanganywa na adui wa roho, wanafanya kazi ya shetani, lakini wanadhani kuwa wanabidii kwa ajili ya Mungu. Umesikia? Wanafanya kazi ya shetani lakini wakidhani wanamtumikia Mungu. Wanadhani kwamba watu wa Mungu hawako katika uhitaji wa kushughulikiwa kwa wazi na makemeo, lakini kwamba Mungu yuko pamoja nao. Hawa ndugu waliojaribiwa, ambao roho zao zimepata kuwa vitani dhidi ya kemeo la uharibifu la uaminifu la dhambi, wangelia, nena kwetu maneno laini. Unaona? Tell us pleasant things. Tuambie maneno laini, mambo laini laini. Usituambie dhambi yetu na wala madhaifu yetu. Tuambie uimara wapi tumepatia. Hawa ni watu wenye kupenda kutanua matamvua. Wapitapo masokoni hupendwa kuitwa rabi, wapitapo mahekaluni hupendwa kuitwa askofu, wapitapo mahekaluni hupendwa kuitwa mchungaji, hupendwa kuitwa nabii na mtume, hupendwa kuitwa askofu, mzee wa kanisa. Lakini ndani yao hawapendi mambo ya ugumu, hawapendi kuambiwa dhambi. Wao wenyewe wameacha kukemea dhambi. Hivyo nini? Tell us pleasant things. Tuambie mambo laini laini. Anasema watu wa Mungu lazima waone makosa yao na kuamka katika bidii ya kutubu na kuweka mbali hizo dhambi ambazo zimewaleta katika hali kama hiyo ya kusikitisha ya umaskini, upofu, unyonge na kudanganywa kwa kutisha. Nilionyeshwa kwamba ushuhuda yakinifu lazima uwepo kanisani. Ushuhuda wa shahidi mwaminifu ukiwa kanisani unamaanisha kanisa hilo ni Laodikia, na Laodikia anatapikwa. Lakini kumbuka, ushahidi wa shahidi mwaminifu haudumu milele katika shirika. Hapana, kuna kikomo. Kikomo ni wapi? Enenda katika kitabu kinajulikana kama Christ's Object Lesson ukurasa wa 72. Kikomo ni mwisho wa mavuno, na mwisho wa mavuno ni nini? Mwisho wa mavuno ni wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema. Mlango wa rehema unapofungwa, rafiki, sikiza nikwambie, usikawie mlango wa rehema ukafungwa huko ndani. Mlango wa rehema ulipofungwa kwa Wayahudi wale waliotoka kuwa wametoka ndani ya Yerusalemu mwaka 66 walipona. Waliofungiwa mlango wa rehema ndani ya Yerusalemu waliangamia wote, ya kutoka mtu hata huyu. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Anzieni patakatifu pangu. Na Ellen White anasema kwamba Ezekieli 9 itajirudia. Hivyo usikawie kabisa, acha kudrei, acha kukawia kawia, acha kujiuliza baba yangu, acha kujiuliza habari za mama yangu, maana apendaye baba au mama yake au binti yake au mtoto wake wa kiume kuliko kunipenda mimi, asema Yesu, huyo hanifai. Acha kudrei, usichukue misimamo ya mkumbo. Anasema ni huu tu ndio utajibu ujumbe wa Walaodikia. Makosa lazima yakemewe, dhambi lazima itwe dhambi, na uovu lazima ukabiliwe mara moja na kwa kudhamiria na kuondolewa kutoka kwetu kama watu. Uovu lazima utajwe kwa jina lake. Ukimwona huyu ni mzinifu, sema wewe ni mzinifu, wewe umezini na fulani kama mnamjua, ulizini saa ngapi kama mnamjua. Sema taarifa zote unazozijua kwa kusudi la kumjenga huyu mtu. Tumia kanuni ya Mathayo 18 kumrejesha. Lakini inapokuwa ni dhambi ya shirika, huwezi kuongoa shirika. Shirika halijawahi kuongolewa, never ever, haijawahi kutokea. Mashirika yalipokuwa ya kiasi, mwisho wake ulikuwa ni maangamivu.
Sasa kama mwisho wake ni maangamivu, na SDA nayo imeasi, na tumekwisha kuambiwa mwisho wake ni maangamivu. Humu tumekwisha kuambiwa uasi wa kanisa. Humu tumekwisha kuambiwa kwamba ujumbe wa malaika wa pili utarudiwa. Unarudiwa namna gani? Ni kwa ajili ya lile lililokuwa linajulikana kama kanisa, yaani nini? SDA. Mungu atusaidie sana tunapotaka kuyafanya mapenzi yake. Sikiza maneno haya rafiki. Sikiza maneno haya, ni maneno ambayo tunaonywa katika maandiko matakatifu ya Biblia, na fungu hili litakuwa ndilo fungu la mwisho kwetu siku ya leo. Ni fungu la Yuda. Yuda ipo sura moja tu, na baada ya Yuda unaingia Ufunuo. Yuda anasema hivi. Yuda anasema, acha nifike hapo. Yuda huyu hapa anasema hivi, anasema wapenzi, Yuda 1:3, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani tuliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Mwanadamu ameandikiwa nini? Kufa, na baada ya kufa hukumu. Tengeneza leo ungali na nafasi rafiki, usisubirie kesho. Anasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu atusaidie tupate kuyatii mapenzi yake, atusaidie tupate kuishikilia imani hii tuliyopewa watakatifu mara moja tu. Mungu atubariki. Amina. Kwa kumalizia, karibu tupige magoti tuombe. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kuwa wewe ni mwema sana kwetu. Tunakushukuru kwa kutulinda mpaka masaa haya. Tunakusihi e Mungu, tusaidie kuyafanya mapenzi yako, ikiwemo na matengenezo halisi kama vile ambavyo watutaka tufanye. Tusaidie katika mambo mengi, japo tumo machache, tukiomba tuandae kwa ajili ya yale mambo makuu yanayojia ulimwengu, tukiomba tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Mimi pamoja na ndugu zangu wengine walioko mahala mahala, katika jina la Yesu tumeomba tukamina na kushukuru. Amina. Basi Mungu akubariki ndugu yangu mtazamaji.